Kutoka katika kaya maskini wilayani Temeke waliopata ufadhili wa masomo ya ufundi stadi chini ya ufadhili wa Kanisa la Jeshi la Wokovu wamemaliza mafunzo ya ufundi stadi ya miaka 4 huku wakiishukuru Jeshi la Wokovu kwa kuwasaidia kupata ujuzi huo na kuwawezesha kujitegemea. Hamisi Suleiman ndio mwenye ripoti kamili.
Mimi leo hii nashukuru kwa kuwa mimi ni mfaidika na nimeajiriwa katika hoteli ya Valentino Royal Hotel iliyopo Kariakoo.
Kamanda wa teritori ya Jeshi la Wokovu Tanzania Kanali Seth Apretiang amesema mafunzo hayo ya ufundi kwa vijana hao yalilenga kuwapatia ujuzi ambao sasa wengi wao watakuwa na uwezo wa kujiajiri au kuajiriwa.
For the past 4 years, the Salvation Army have been out there reaching some young boys and girls whom we have identified and given them some kind of training so that they will acquire skills that will help them in their future lives. And today we are bringing the project to a close, and we are here to see what the children have learned and what they are going to do.
Mpaka sasa tuna vijana ambao wameajiriwa, wa kike ni 132, wa kiume ni vijana 60. Japokuwa tunajua ajira zao si za kudumu.
Janet Mwang'anda ni meneja mradi wa mafunzo hayo, amesema wamechukua vijana kutoka katika kata 10 wilayani Temeke, ambapo asilimia 60 ni wasichana, asilimia 40 ni wavulana pamoja na asilimia 5 ya watu wenye ulemavu.
Mradi huu ulikuwa ni mradi wa kusaidia vijana wanaotoka mazingira magumu, yani katika kaya maskini, na ufadhili wake ulikuwa ni wa Kanisa la Jeshi la Wokovu Norway, Kanisa la Jeshi la Wokovu Netherlands na pia serikali ya Norway ikisimamiwa na Kanisa la Jeshi la Wokovu Tanzania. Vijana hawa tuliwapata kwa kushirikiana na serikali ambao wao waliwaibua kule mtaani.
Shukuru Mungu nimeweza kuhitimu. Baada ya kuhitimu VETA nimeenda mtaani, nimejiajiri. Kwa kiasi fulani maisha naona yanaendelea. Nawashukuru Jeshi la Wokovu kwa kutusomesha wanafunzi wengi ambao tulikuwa na mahitaji au maisha magumu. Kwa sasa naamini tunaendelea vizuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wataalamu wa tiba asili wameiomba serikali